Nimevaa t-shirt ambayo inajieleza FC Berkane.
Kwa maana shabiki wa FC Berkane.
Yeah.
Kwa nini unashabiki FC Berkane? Kwa vile kacheza Simba ama?
Kwa sababu ni timu ambayo naipenda. Kweli, kwani mtu huwezi kupenda timu? Maisha ni kuchagua. Kwa kila mtu ni kitu ambacho anampa furaha na hisi kinampa furaha na kichagua. Kwa mimi FC Berkane ni timu ambayo inanipa furaha, nimeamua kuichagua FC Berkane.
Sio upande wa pili.
Upande wa pili vipi?
Young Africans.
Unamaanisha nini?
Young Africans.
Yeah, ni nyumbani pia, ni timu yangu.
Timu yako Young Africans.
FC Berkane.
Kwa maana nyie Young Africans ndio mmehusika 100% Simba kupoteza ubingwa.
Hapana, tunahusika vipi?
Kuwasaidia.
Mimi hujanikuta nimevaa jezi ya Yanga, umenikuta nimevaa jezi ya FC Berkane. Hii kama inavyojieleza, kama inavyosomeka. Kupoteza mpira kwa Simba ni matokeo yao wenyewe na jitihada zao wenyewe, na hisi zilikuwa zimeishia pale. Simba wangekuwa na mchezo mzuri toka walipoanza fainali ya kwanza kule Morocco. Wangecheza vizuri, wangepata magoli na nyumbani wangejitahidi. Nadhani leo tungekuwa tunaongea kitu kingine. Simba wenyewe wajua walikosea wapi, wanahitaji kurekebisha wapi, ili siku nyingine wanapoingia kwenye michezo au kwenye ligi kubwa kama ile wajue wanataka nini. Mimi nadhani nikasema Simba walikuwa hawajui wanataka nini. Ni makosa madogo madogo. Hata Yanga mwaka juzi hatukuchukua ubingwa kwa makosa madogo madogo. Simba na yenyewe na bila shaka nahisi imejifunza, imejua inataka nini, warekebishe kitu gani na wafanye nini. Lakini kikubwa tumefurahi.
Umefurahia nini? Kimekufurahisha zaidi?
Kimenifurahisha zaidi ni kwamba kilichonifurahisha zaidi kwamba muda mwingine tunakosea ili tujifunze. Kikubwa tumekosea, tujifunze. Natumai sio kwa ajili, nasema sio kwa ajili ya mpenzi au mshabiki wa FC Berkane, nasema kama Mtanzania tujifunze, tujue tulikosea wapi, inahitaji turekebishe nini ili mpira wetu uzidi kwenda mbali. Msimu ujao sio Yanga au Simba tuchukue bingwa, ikiwezekana hata Azam pia naye achukue bingwa la klabu bingwa Afrika kama itawezekana.
Wengi wanazungumzia kwamba maamuzi yakiwa sahihi kwa upande wa Simba, na wengi wakazungumza kaenda mbali zaidi wakazungumzia kwamba CAF wenyewe wameihujumu Simba. Kwako imekaa vipi?
Kwa upande mwingine ukiangalia ni kweli kama refa alikuwa anabeba upande mmoja, lakini hiyo nayo sio sababu. Sababu kubwa tunarudi pale pale, Simba wangecheza michezo mizuri au wangefunga zaidi ya magoli mengi, leo tungekuwa tunaongea kitu kingine.
Limekataliwa na VAR.
No. Walionyesha hawakuwa na ile focus kubwa kwenye kutafuta magoli. Uliona mwenyewe. Wangekuwa ile wanafanya mashambulizi mara kwa mara wanatafuta magoli, Simba angekuwa anafunga magoli mengi. Jana alijitahidi lakini sio kwa kiasi kiwango kikubwa hicho. Na ukiangalia sababu nyingine ambayo imefanya jana Simba wasitoboe ni kadi nyekundu. Mchezaji yote unapoingia kwenye hatua ya fainali, angalia kuna makosa gani ambayo nilifanya naweza kaigharimu timu yangu. Kwa hiyo jana Simba mchezaji mmoja akasababisha kuigharimu timu yako kwa makosa yenyewe ambayo makosa yalikuwa yanaepukika. Kwa hiyo ni hivyo.
Kuona kitendo cha mwamuzi kwenda kwenye vyumba vya RS Berkane baada ya mchezo ni ashiria moja kwa moja mwamuzi alikuwa kwa RS Berkane.
Hapana, siwezi kusema hivyo, hapana. Hata mimi naweza nikawa mshabiki wa FC Berkane, nikawa na rafiki zangu Simba, nikawa natamani kusalimiana nao baada ya mpira kuisha. Huwezi ukasema direct kwamba kocha amekuta kwenye chumba cha FC Berkane, mwamuzi amekuta kwenye chumba cha FC Berkane, basi ni yeye labda amekula rushwa au kuna kitu alikuwa anafanya. Kuna muda tu ana rafiki zake, ana jamaa zake wanajuana, unajua ile kwenda kusalimiana sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya.
Maana hamna kiashiria chochote.
No, kwa upande mwingine sio kitu kibaya. Unapoona kitu lazima ukitazame kwa pande mbili. Kwa upande mwingine sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya.
Na umeona fainali kupelekwa Zanzibar, unaona ndio sababu kubwa Simba kukosa fainali?
Zanzibar iko wapi? Zanzibar ni Tanzania. Zanzibar ni Tanzania. Kwa hiyo sasa wamehama kiwanja kimoja cha nyumbani, wameenda kiwanja kingine cha nyumbani. Sio kitu kibaya. Mkapa ni uwanja wa nyumbani wa Tanzania. Zanzibar ni uwanja wa nyumbani wa Tanzania. Hata kama angechezea KMC, KMC ni uwanja wa nyumbani wa Tanzania. Hamna kitu kibaya hapo.
Wengi washazoea Mkapa Zanzibar fainali.
Mpira unahitaji mazoea. Mpira unahitaji akili na technique, sio mazoea. Sio mazoea.
Kwa maana Simba amefungwa kiufundi ama amefungwa kitekniki?
Simba kilichowaponza na imani za kishirikina, kuamini mbuzi, ile kupata pressure, sio Yanga wameenda kufanya nini hivyo. Lakini nahisi wangejipanga, sidhani kama wangekosa ubingwa. Nahisi hawakujipanga vizuri.
Hajajipanga.
Yeah.
Shukrani.
Asante.
Jina lako?
Naitwa Miss Aziza. Mzuri, mngecheza vizuri, mngefunga magoli mengi, sidhani kama mngemlaumu refa. Yaani kila kitu kinatokea, yani ila ni nyie wenyewe mchezo wenu mlichezaje na mlijipangaje. Simba siku zote hawakubali kukubali makosa. Hiyo wachukue kama kosa na wajifunze, wajue msimu ujao wanaingia vipi. Sio
Sana.
Sana, sio kwa ubaya jamani, nimefurahishwa.
Kwa maana hiyo wewe kuanguka kwao kwako ni furaha.
No, sijafurahia hivyo, lakini kiushabiki tu, sio kwamba tunavaa jezi tumefurahia sana. Hapana, lakini kiushabiki kwa upande mwingine, yani hivyo tu, eka eka tu.
Inatakiwa iwe hivyo.
Ya, inatakiwa iwe hivyo, lakini sio kwamba mioyo yetu inamaanisha. Kwa upande mwingine tumeumia. Yaani hiyo sio kwa Simba tu, hii funzo sio kwa Simba tu, hata Yanga siku nyingine wajifunze kupitia Simba, wafanye vizuri zaidi. Simba wameanguka kwa vitu vidogo sana. Simba wangecheza au wangefunga kule ugenini, leo hii tungekuwa tunaongea kitu kingine. Hii sio kwa Simba tu, hata Yanga tuangalie tulikosea wapi na tunataka nini. Na Simba pia nawapongeza kwa mchezo mzuri, wamefanya vizuri.
Lakini ulitazama fainali naamini mwanzo mwisho. Kwa jinsi ambavyo uliuona mchezo, unadhani mchezo ulikuwa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, Simba walijitahidi kwa kiwango chake kucheza vizuri, lakini wanahitaji kucheza vizuri zaidi ya pale ambapo walikuwa wanacheza. Wanahitaji kusajili, kupata matokeo mazuri zaidi, waangalie wapi walikosea ili waongeze kitu gani, wapunguze kitu gani.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Sasa nyinyi ndio